Mfaume Kimanga aka Askofu, ndio jina langu maarufu, hilo ndio jina maarufu. Kwa kweli msiba huu wa Mheshimiwa Lyatonga Mrema umenigusa sana sana. Nilipopata taarifa zile kwa kweli sikuamini. Nilikuwa kwenye huduma na kijana wangu anaitwa Mashimo. Kwa hiyo alivyo nilimwambia bwana, nataka siku moja, nimeshaongea na Mrema, nataka siku moja tumtembelee ili tukamsalimie jamaa yangu. Yuko Salasala Sinza kule, nani yuko Salasala shai kwenda, akamwambia mbona nani mzee askofu amefariki? Mrema amefariki. Kwa kweli sikuamini hicho kitu. Nikamwambia bwana, nilivyotoka mimi kwa kweli sikuaga, nilivyotoka nikaamua nipande basi nije huko nihakikishe ni kweli. Wakati natoka nimekaa pale nikaona basi naweza kwenda hata kesho Jumatatu. Lakini wakati navuka barabara upande wa pili nikasikia sauti kwamba unatakiwa uende. Nikarudi nikapanda Tegeta Nyuki. Tegeta Nyuki kuna vijana wangu hapo pale, kwa sababu nauli ilikuwa kidogo, nikaenda vijana wangu wana gereji pale, anaitwa Baba P, nikaenda pale kanambia mbona kwenye Facebook tumeona Mrema amefariki. Ndio hivyo. Kaambia sawa basi nataka niende huko. Kaniongezea nauli. Baadaye napanda basi ndio nikapigwa simu na mpwa wangu anaitwa Zainabu Agile. Akaambia mjomba, una taarifa eh? Jamaa yako amefariki leo asubuhi Mrema eh. Nikamwambia ndio niko hivyo nakwenda, sihakikisha kwamba sasa uhakikishe bibi. Nikamwambia ndio hivyo tena kweli ndio naenda nihakikisha kwamba ameshafariki jamaa yako. Kwa hiyo ndio nikaenda pale, nikaja wakanishusha hapo Mbuyuni, nikavuka hapo nikapata pikijana, nikamwambia bwana naenda kwa Mrema, naomba nisaidie 1500, nikamwambia na 1000, akaniambia basi twende. Kwa hiyo kwa kweli huu msiba umeniumiza sana sana. Ni mtu ambaye alinisaidia kwa sababu yeye ndio wakati mwaka 90, mimi nimeokoka mwaka 79, nilikuwa jambazi. Bibi yangu nilikuwa jambazi. Mwaka 79 nikaokoka Assemblies of God Kigogo, nilipokoka Kigogo mwaka 90 ndio akatangaza kwamba wale watu, najua kwamba kuna watu wameachwa walifu lakini silaha wanazo. Ninaomba walizidishe silaha na watafanya jambo lolote. Kwa hiyo nikaongea na mfu wangu, kwa kweli alikubali shingo upande. Kwa nilivyokwenda Central kujieleza na nini, nimeenda siku nikakuta viongozi pale, nikaongea nao na nini, wakaniambia silaha ziko kwenye makaburi. Maana nyinyi mnaogopa makaburi, ndio tunaweka zile silaha kwenye makaburi. Zipo? Nikamwambia zipo. Sasa nikamwambia nende nikachukue nizilete hapa. Na ule akamwambia Bukuku wakati ndo alikuwa nani katibu wake kijana wa Mbeya, ndo akanipa 60,000, nikaenda nikachukua taxi pale, nikaenda nikarudi nikakabidhi zile silaha. Fika pale akamfungua, ambia mimi sifungui. Vipi? Ambia si nimeleta ziko hapa. Sasa mnataka niiname hapa mniumize? Una jamii? Nikamwambia jamani, si nimezileta hizi hapa. Wakaita dadi pale vijana wakafungua, umepata hapa? Nikamwambia mimi nipate wapi? Lakini wakati nilikuwa nakwenda Mtambaa swala sasa hivi wamejenga ile daraja. Wakati nilikuwa nakwenda kule, wengine nakwenda nani. Ndio maana naambia jamani, tuombe Mungu sana watumishi hawa manabii hawa. Sisi tunajiita manabii, tuombe sana sana. Ikitokea vurugu hapa tutaumia sana, wageni ni wengi. Alafu silaha zipo.
Umezungumzia swala la kuweka silaha kwenye makaburi, pengine mlikuwa mnahifadhi katika mazingira yapi?
Sasa sisi kwa sababu makaburi unajua wa Afrika au watu weusi makaburi, unajua wanaogopa sana makaburi. Sasa mimi nani kwa yani tuseme ni ujanja au vipi, kweli ndio nilikuwa najua kama ndio face yangu. Nafukua pale naweka nazipaka kama napaka nani, nachukua nani zile oil napaka oil zile nini, sababu ukipaka oil kwa kwenye mfuko inaweza kukaa hata miaka 10 haziwezi kuharibika. Ukija kuosha na petroli ukiwasha zinafanya kazi.
Kwa hiyo ni kwamba mlikuwa mnachimba shimo.
Mnachimba kwenye kaburi pale shimo. Kwa hiyo yule kijana ambaye anayeshughulika pale hizo taarifa anakuwa nazo, lakini inakuwa siri yetu yeye na ya sisi.
Na hiyo kazi ambayo ulifanya kwa muda gani wewe jambazi?
Ni muda mrefu sana kwa sababu mimi nimetoka kwenye mwaka, toka mwaka 74. Nishawahi kufuata uchawi wakati nilikuwa na kesi pale. Zamani Global unapata zamana. Kwa hiyo nilikuwa na kesi pale nani Kisutu. Tatu Ntimiza alikuwa PP, Mzee Mtumbuka alikuwa hakimu. Kwa hiyo baada ya ile kesi kuna jamaa akaniambia bwana wewe unajua askofu, wewe mimi askofu nimepewa gerezani, wakati gerezani sitaki mtu aonewe. Sasa mkuu wa gereza anaitwa Ngolo akaniita, akaniambia bwana wewe rekodi yako inaona mbaya, kwa nini wewe ukiwa kuna kuwa mpole sana? Nikamwambia ningekuwa mimi kidume ningepiga polisi gereza. Sasa mpaka nimekuja huku mimi sasa mimi huku ni mchumba tu, kwa nini nifanye fujo? Na kwa nini mtu ufanye fujo huku wakati hii nyumba ya serikali? Ungejifanya askofu wewe. Nikamwambia, akamuita sergeant mmoja anaitwa Gile. Akaambia huyu mpe uongozi, nikapewa katibu wa nani maubusu, afu nikapewa sio namba 5, afu nilikuwa napokea pale viatu. Nilisaidia watu wengi sana kwa kweli.
Huko ni gerezani sasa.
Nani wakati wa Keko hata Segerea bado.
Ulikaa kwa muda gani?
Nilikuwa nakaa naachua. Baadaye sasa mwaka 76 uhalifu ulipozidi Nyerere ndo baba taifa akatangaza operation ya kwamba bwana kama wahalifu wanaona kwamba mchezo basi watu wakawa nakamatwa. Kwa hiyo na mimi nilikamatwa tukakaa pale. Baadaye tulifanya fujo pale Keko tukahamishiwa, wakatoka na Dr. Lee ameshafariki huyu jamaa mmoja Mbeya, mtu ambaye huyu alikuwa anabeba magunia ya unga yale, anabeba matatu, na kuna Dr. Lee, kuna Richard Bom, Huyu bado yupo na daktari nani, kuna kijana mmoja kwao Mluguru lakini alifia South Africa, anaitwa Tito, alikuwa dereva taxi. Kwa kuna vijana ambao nilikuwa nakuwa nao.
Ni tukio gani kubwa ambalo ulifanya wakati unafanya kazi hiyo enzi hizo?
Kwa kweli matukio mengi. Tukio moja lilikuwa Kisutu pale, sasa hivi nani pale stendi pale. Kuna tukio tulifanya tukasema kuna kituo cha polisi. Tulifanya tukio sasa, unajua hizi nani basoa za Kichina huwa zinafatuka nani zile. Sasa ilivyotoka ndani dereva walivyosikia pale kajua labda tumepigwa pale wakakimbia. Kwa hiyo tulivyotoka nje mimi na mwenzangu pale tukakuta watu hawapo. Sasa kwa tunakwenda pale tunavuka pale pale posta zamani pale watu wakawa hao hao hao. Nikamwambia watupie pesa au maskini hao, wakatupa pesa na nini. Yule akaa tupe pesa. Tu tukwenda kuna jamaa alitupa jiwe likampiga huko likampoteza fahamu. Nikafuka kuja hapa Mtendeni hapa siku nani shule pale. Yule akaanguka na mimi nikapokea zile pesa nikajifanya na mimi na nini. Baadaye nikamwacha pale nikaenda pale nani pale kwenye soko pale siku na msikiti pale nikachukua taxi nikaenda kwa mkewe nikamwona jamaa kama yuko mochwari sasa hivi. Jamaa ishafariki akatoa mchango wake ndio hivyo. Tukio la kwanza.
Na silaha kipindi hicho, kwa wewe ambaye ulitangulia pengine kwa ambao amezaliwa juzi juzi, ulikuwa anakabidhiwa Mrema mwenyewe au polisi au wapi ulikuwa unakabidhiwa?
Hizo mwaka 90 alikuwa anakabidhiwa Mrema mwenyewe, yani mwenyewe anakabidhiwa. Alikuwa anakwenda mpaka kwenye magereza, alikuwa anakwenda mpaka kwenye magereza, alikuwa anaingia mpaka magereza ni kote alitembelea mpaka kwenye magereza.
Kwa hivyo kipindi hicho ulipata nafasi ya kuonana naye uso?
Ndio, uso kwa uso, sina nini alivyokuwa waziri wa mambo ya ndani.
Kitu gani alikwambia?
Yeye alichoniambia pale, baadaye akaniambia nikae kwenye kiti chake ili wanisikilize pale, mara pisi walikuwa pale, nikakaa kwenye kiti chake. Akaniambia, akaniuliza maswali, je, una nini? Nikaeleza pale na ulianzaje, nikaanza na nini na nini. Baadaye akaniambia tutajuaje, kuna mmoja akaniuliza tutajuaje kama umeacha ujambazi? Nikamwambia kwanza nilivyoanza ujambazi nilitoa taarifa kituo cha polisi. Kama nikirudia za mwisho siku 40 mtajua tu. Wakaanza kucheka pale na nini. Kama sasa utafanya kazi gani? Nikamwambia mimi shule nilikataa kusoma. Mpaka babangu alinipeleka polisi. Nilikataa kusoma shule. Sasa sina kazi yote. Nitafanya biashara ya kuuza mtumba. Kwa Mrema akamuita akamwambia nani sekretari wake, akamwambia, akamuita nani mhasibu, akanipa 360,000 ndo nikaanza biashara kuuza mtumba.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 90.
Na nataka nijue kwamba kipindi hicho ulikuwa ni wewe peke yako ulisalimisha silaha au mlikuwa na wenzako?
Mimi nimesalimisha mimi kama wengine walileta mimi sijui, lakini nimesalimisha mimi kama mimi.
Na tangu mwaka huo baada ya kusalimisha silaha maisha yaliendelea, uliwahi kumuona tena?
Maisha Hata huku nilishai kuja
Au kuzungumza naye? nyumbani kwake hapa.
Hata alipopata mwenyekiti wa Parole, alivyochaguliwa mwenyekiti wa Parole, Magufuli alivyompa mwenyekiti, mimi akanitafuta. Tukafanya mkutano Friends Corner. Tukaita vijana wa unga nini, tukaita pale mateja nini, tukaita tukaongea nao. Na nikasema jamani, mtu mnamkuta na bange moja. Huyu usimkamate, muulize umepata wapi mpaka utajua kwenye shina. Kwa sababu kama ana bange moja ina maana kuna sehemu alikonunua. Sasa ukimkamata yeye ina maana nini? Na kweli wamefanya hivyo, kweli wamefanikiwa sana. Baadaye tukafanya mkutano na nini Tandale. CCM pale tukafanya naye mkutano pale CCM.
Wakati mkikutana ni kitu gani hasa ambacho alikuwa anapenda sana kukuambia mara kwa mara?
Mimi wakati nikutana na Mrema hata alivyokuwa sala huko baada ya kwenda kule nani, kwa nilikuwa nakwenda kule Sinza, baada ya kwenda pale kwa pangisha shule nikapiga sema niko Salasala, akanielekeza nikaja hapa. Nilipokuja hapa na wakati mke hajafariki yule. Tuliongea vizuri na akanikaangia kuku, akaambia mtengenezeni kuku huyu mtumishi. Katengenezewa kuku, nikala kuku nini. Kwa kweli mimi huwa namshukuru na yeye askofu. Mimi napenda sana kwa sababu inaonekana kwamba unajielewa, unajitambua. Nikamwambia kwanza nakushukuru sana mheshimiwa kwa sababu wewe ndio chanzo mimi cha kufanikiwa. Ile ulionipa nikafanya biashara mtumba, sasa hivi na familia, na ule mke wangu sasa hivi nilipata nani yuko Marekani. Pamoja na watoto wangu wote wako Marekani, wako Boston sasa hivi.
Ujambazi uliacha lakini au?
Nimeokoka sasa, nimeokoka. Sasa kwa jambazi wakati mmoja kwa nini nashuhudia? Ina maana nikiokoka ningeshuhudia hapa. Nijilipue tena. Ina maana nimeokoka sasa hivi, nimeokoka na kwenda mbinguni. Sasa hivi ni nabii, ni prophet. Jambazi mstaafu. Hata kwenye huduma yangu imo kwenye huduma yangu, nembo ya huduma yangu. Nimeandika huduma yangu International Ministry, Talent Healing Miracle Center Tanzania. Huduma ya kimataifa kama uponyaji na miujiza. Retired Robert, jambazi mstaafu. Kina sio wanafahamu, kina Wambura, watu wanafahamu, kina Kinga, watu wananifahamu.
Kanisa lako liko wapi sasa?
Kanisa maana yake ni mkusanyiko, sema huduma yangu iko wapi?
Huduma yako.
Huduma yangu nilikuwa na kijana mmoja anaitwa Zagina. Jemedari wa ufalme, nilikuwa nafanya huduma, lakini leo nimekwenda kwa kijana wangu anaitwa Mashimo. Ule wakati yuko TANESCO nilifanya naye huduma. Sasa baada ya pilika pilika hizi mimi ndio nilikuwa hivyo. Hata sasa hivi nimemwambia Mashimo kwamba narudi kwa sababu amepata eneo la kufanya, kwa hiyo narudi pale kama kwa na kufanya huduma yeye na mimi.
Mwezi wa tatu ulifanikiwa kuhudhuria harusi ya Mrema?
Kwa kweli mimi sikuhudhuria, lakini nilimpa pongezi.
Ulimwambiaje na akajibu?
Nilimpa hongera.
Nimempa hongera, nikamwambia hongera sana kwa kupata binti. Nikamtania pale kwamba unasema kwamba gari bovu linaendeshwa na gari bovu. Gari bovu linaendeshwa na gari jipya. Akacheka sana. Unasema nikamwambia sasa gari bovu linaendeshwa na gari bovu, gari bovu kama linaendeshwa na gari jipya. Alicheka sana.
Kuna taarifa kwamba alikuwa anaumwa?
Ni sasa mimi kwa taarifa nilikuwa sina, ila baada ya kufika hapa nimeambiwa kwamba alilazwa. Na kama ningepata taarifa tu hospitali mimi ningekwenda kufanya maombi. Lakini nilikuwa taarifa sina. Nafikiri muda umefika. Kwa sababu hapa tuko safarini. Na ndio maana naambia watu bwana, ndio maana Yesu anamwambia Nikodemo, ile Yohana 3 mstari wa kwanza. Nikodemo anamwambia naamini kwamba kweli wewe si mtu wa kawaida, wewe umetoka kwa Mungu. Kwa sababu mambo unayofanya si kawaida. Ambaye akamwambia amini nakwambia usipozaliwa mara ya pili hata uende ufalme wa mbinguni. Akasema hey, umri huu tena niingie tu? Akasema sio kuzaliwa kwa mwili na damu, kuzaliwa kwa maji na roho. Yaani kuna kuzaliwa mara moja kufa mara mbili. Kuna kuzaliwa mara mbili kufa mara moja. Kwa hiyo kuna kuzaliwa kimwili, hata uwe mtakatifu kufa ni lazima ufe. Maana Biblia inasemaje? Mtakufa kama ndio ufavyo. Kama kufa lazima. Sasa kifo cha pili, nafsi yako sasa inakwenda kwenye jehanamu. Ndio kifo cha pili hicho. Lakini ukiokoka sina maana kwamba unakufa kifo kimoja, unakufa kifo cha udongo, unakwenda mbinguni. Kwa hiyo nawashauri vijana wangu, muokoke. Maana dalili zote alizosema Yesu kama mnavyoziona, mavita, magonjwa, yote yanaonekana. Maana aliulizwa Bwana Yesu, tuambie kiama, akasema mimi sijui, ila Baba pekee ndiye anayejua. Ila mtapoona dalili hizi, vita, taifa kwa taifa kupigana, magonjwa kuambukiza, njaa, hivi na hivi, watu kutembea, tunaona kina mabinti sasa wanavyotembea, ndio dalili za kurudi Bwana Yesu.
Kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho utakikumbuka kwa Mrema?
Kwa kweli kitu ninachokumbuka kwa Mrema, kwanza kunisaidia, kwa sababu yeye ndo alinisaidia kunipa, kwa sababu kunipa 360,000 kufanya msingi. Na uzuri huu nayo wakati naanza msingi pale Manzese. Tanaona jinsi ilivyo wakati naanza biashara. Kwa hiyo maana yeye amekuwa chanzo cha mimi cha kutulia. Unajua sasa unaokoka una chochote unaweza ukachanganyikiwa. Lakini yeye amekuwa hata kama nikikwama, kwa mfano sio yeye tu, hata Maita, nilikwenda wakati alipokuwa IGP nilikwenda kumuomba mabati na Robert Manumba wakanisaidia. Hata Rose Banji wakati alivyokuwa nani maji kule nilikwenda nikamwambia akanisaidia. Wengi walinisaidia kwa kweli. Hata huyu Babla mwaka aliwahi kupigwa risasi pale Santa Rabino pale nani Sheri pale. Majambazi pale walimpiga risasi walimkata mguu. Aliposikia zile pale akamwambia wakati yale Monday wakati nahojiwa. Akamwambia nataka niongee na huyo jambazi. Niliongea na sana nikamwambia sio mimi, ila kesi yako na kesi yangu ilikuwa pamoja. Akamwambia basi nashukuru mzee umejeza vizuri, naomba uje. Pale zamani Sheraton Hotel alikuwa anafanya kazi pale. Nikaenda pale akanipa. Wengi walinipa mpaka Usalama Taifa waliniita kule nani Kinondoni kule wakanisaidia. Wengi walinisaidia kwa kweli. Hata huyu nani Prophet Nyaga wakati alivyokuwa Kenya alipata taarifa zangu alinipigia simu akanipongeza sana. Kama nakupa hongera sana.